Nimepita kukagua barabara, lakini huu ni mwendelezo wa kuangalia na barabara zingine. Mimi engineer amesema hapa ni kama milioni 100 na kama milioni 190 ndio zinatengeneza barabara hizi. Kwa bahati nzuri mimi nimebahatika kuzijua kidogo barabara. Zipo barabara kama za aina 4 au 5 au ngapi. Zipo hizi zinazotumia zege, zipo za surface dressing, zipo za asphalt concrete, zipo zile za vumbi ya kawaida zina molam. Zote hizi ni barabara na zote zinatofautiana bei kulingana na kitu ambacho tunaita, lazima usome kitu kinachoitwa original ground level, kwa maana ground yake ile ikoje, kuja mpaka kwenye roadbed, kuja mpaka kwenye G3, kuja mpaka kwenye G7, kwenda mpaka kwenye G15, kwenda mpaka kwenye G24, M21, kuja mpaka kwenye CRR, moja kwa moja mpaka kwenye asphalt concrete. Hii yote hii ni michakato ambayo inatumika vizuri sana katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na mabarabara kama haya. Na barabara kama hizi kwa miaka mingi zimekuwa na watu weziwezi ambao wanashindwa kutengeneza barabara vizuri na baada ya muda mfupi zinaharibika, zinakuwa na viraka. Mwaka huu tumekushaelezana kwamba tunahitaji barabara zenye viwango. Na hii ilikuwa inatokea kwa sababu ya watu wengi kutafuta fedha kwenye miradi hiyo ya maendeleo. Inawezekana unakuta kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa anataka ale, kwa wilaya anataka ale, diwani anataka ale. Mwisho wa siku kwa wananchi tunapeleka uchafu ambao baada ya muda mfupi barabara zinakuwa chafu. Kwa mimi niendelee kuwaasa mainjinia wote ambao mmepewa ridhaa ya kuweza kusimamia makandarasi ambao ndio wanapata tenda hizi, wasimamie vizuri ujenzi. Ni aibu kwa barabara, mvua kidogo inanyesha, tunasema barabara imeondolewa na mvua, kidaraja kidogo mvua imesomba, kumbe ni kwa sababu hela zililiwa na wahuni wachache ambao hawapaswi kuwepo kwenye taifa letu. Kwa hiyo mimi nikija kukagua barabara hizi, siji kama mazingaombwe, siji kama sanamu, na kuja kwa ajili ya kuangalia mwananchi wa kawaida, je, amepata haki yake ya kutimiziwa mradi wake kwa kiwango? Kwa sababu sasa hivi ndugu zangu, mtanisikia mimi, kwa miezi michache iliyopita nilisema Dar es Salaam hatuna mafuriko. Nilikuwa namaanisha huu mchezo wa kuitikia itikia mafuriko huu ilikuwa ni miradi ya watu wachache. Mkisema mafuriko, mafuriko zinachukuliwa mahali hela nyingi kwenu, yanakuja mablanketi, yanakuja mashuka. Tumesaidia Dar es Salaam. Sitaki mashuka, sitaki blanketi, nataka barabara. Usanii wa namna hii Dar es Salaam siuhitaji tena. Mambo ya kusema tumepeleka si blanketi, wakapeleke Mufindi kwenye baridi. Hapa tunahitaji madaraja, tunahitaji mabarabara, tunahitaji taa za barabarani, tunahitaji viwanja vipimwe, tunahitaji watu wawe na hati, tunahitaji maji, hatuhitaji usanii huo mdogo mdogo. Kwa hiyo huo nimekataza kabisa na nimesema siji kupokea vitu vya namna hiyo. Labda tu pale itakapotokea kweli tunaona limetokea janga, basi janga hilo tutaangalia kwa pamoja namna tunavyoweza kulisuluhisha ili wananchi wetu waweze kurudi kwenye hali zake za kawaida. Kwa hiyo nimekataza michezo hii na wimbo huu wa kuimbaimba mafuriko mafuriko. Na watu wanakwenda kupiga picha hata Jangwani. Kwamba Jangwani ona maji kila mara. Jangwani kwanza, waliojenga Jangwani wanahitaji viboko na kufungwa kwa sababu lile daraja liko chini kabisa kwenye mto. Kwa hiyo huwezi ukasema pale ni mafuriko kwa sababu maji yanapita juu ya daraja kwenye ulevo yake. Kwa hiyo tumeshasema Mheshimiwa Rais kwa pale ametoa hela, muda sio mrefu watu wataanza kudesign. Litatoka daraja zuri na kubwa ile ambalo halitaruhusu tena hayo mambo yanaitwa nini jamani? Mafuriko. Lakini kwa zile barabara ambazo mkiziangalia vizuri kabisa unakuta kuna sehemu kadaraja kamesombwa, alafu anasimama injinia kama huyu anasema haya ni matokeo ya mafuriko. Ukiangalia kidaraja kina kokoto nyingi, kina mchanga mwingi, kina simenti chache, halafu nasema ni mafuriko. Hayo mafuriko gani? Kwa hiyo usanii wa namna hiyo tumeshakataza. Kwa hiyo mainjinia ambao mnapewa ridhaa hii, simamieni hii miradi. Sisi wengine hatujasomea haya mambo. Mkurugenzi ameahidi hii mifereji. Barabara zetu nyingi zinatusumbua kwa sababu hazina mifereji. Lakini mara baada ya mifereji kuwekwa, kuna baadhi ya maeneo machinga wetu na wafanyabiashara barabarani na wao wamekuja kupanga vitu juu, mamifereji chini yamekuwa machafu, mwisho wa siku tunapata magonjwa. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba tumwakilishe vizuri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na eneo hili mbunge ni Mama Kilave, diwani yuko brother hapa. Mngepata wabunge ambao sio waongeaji wanaosukuma miradi, maana yake msingeweza kupata barabara kama hizi. Watu wanadhani hii miradi inajileta. Nataka niwaambie, ukienda kule bungeni kila mmoja anavutia kwake.
Kila mmoja anavutia kwake. Mwisho wa siku hela zinatolewa lakini zinakwenda mahali pengine. Na ndio maana mtaungana na mimi miaka michache iliyopita nyuma huko, hata umeme ulikuwa kwenye baadhi ya mikoa, uongo kweli? Tu kwa sababu kuna waziri alitoka huko, kuna nani alitoka huko, wengine ndio kwanza wamechelewa sana. Lakini leo Mheshimiwa Rais ana balance matokeo kote, wabunge nao wanasukuma maendeleo kwenye maeneo yao. Mimi kama mkuu wa mkoa hili eneo nitalijuaje? Eti Mheshimiwa Diwani, nitajua kweli hapa? Mtaa wireless hapa? Siwezi kujua kenyeji, na mtu akinikuta hapa lazima atajua huyu jamaa ametoka mahali kuchabo mambo huyu. Lakini leo ikishawekwa lami hapa anapita kama raia mwema, si ndio jamani? Na hii yote ni kwa sababu Mheshimiwa Rais amedhamiria kuibadilisha mkoa wa Dar es Salaam ili uwe angalau mzuri zaidi.
Hii barabara ni miongoni mwa barabara za mitaani ambazo sumbufu. Nyakati za masika zilikuwa hazipitiki, na awali ulipokuwa unakagua tulikuwa na yale mashaka ya ile mitaro kulia na kushoto. Nimefarijika, injinia hapa ameeleza kwamba muda si mrefu barabara nzima itakamilika. Nirudie, ndugu zetu wa TARURA waongeze spidi kwenye upande wa manunuzi ili mapema iwezekanavyo ili barabara yote ikamilike. Asante.
Mradi huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 193,184,122 na senti 20. Aidha, ujenzi wa mradi huu ulianza tarehe 13 mwezi wa 9 2023 na kukamilika tarehe 9 mwezi wa 2 2024. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu kwa mujibu wa mkataba umekamilika na kazi zilizofanyika katika mradi huu ni kuchonga mita 350, kuweka changarawe mita 350 matabaka mawili kwa maana ya G15 na G25. Lakini pia ni kuweka zege mita 350 kama linavyoonekana pamoja na mitaro mita 150 peke yake. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sehemu ya kipande hiki cha zege mita 350 tumetenga fedha, mkurugenzi ametenga fedha kupitia mapato ya ndani kujenga mifereji katika kipande hiki zaidi ya mita 550 ili kuweza kukamilisha kipande hiki cha lami. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia niseme tu kwamba mradi huu uliplaniwa barabara yote kujengwa mita 650 kwa kiwango cha zege, ambapo ilikuwa imetengewa sosi mbili, sosi ya jimbo mita 350, sosi ya mfuko wa barabara mita 300. Wakati tunaandaa tukapewa maelekezo ya serikali kwamba zile za fedha za mfuko wa barabara tutangaze kwanza asilimia 80, tukisubiri maelekezo mengine ya hiyo asilimia 20. Kwa hiyo tukasubiri kutangaza ila asilimia 20 ambayo ndio inabeba kipande cha mita 300 kilichobakia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa bahati nzuri tumepata maelekezo tena kutoka serikalini kwamba sasa tutangaze ile asilimia 20 ambayo walituelekeza tusitangaze mwanzoni. Kwa maana hiyo ni kwamba kipande hiki cha barabara hii yenye urefu wa mita 650 sasa inaenda kujengwa yote na kukamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukamilika kwa mradi huu kwa hapa tulipo sasa kipande hiki kumesaidia barabara kupitika muda wote hata kipindi cha mvua na kupunguza kuharibika kwa barabara kutokana na maji ya mvua, kupunguza gharama za uendeshaji wa vyombo vya usafiri, kupunguza uharibifu wa vyombo vya usafiri, kuongeza kasi ya ukuaji uchumi na maendeleo maeneo ya Temeke na wananchi wa wilaya ya Temeke kiujumla, kupandisha hadhi na kupendezesha maeneo ya karibu na barabara.